Mitaala pia akaigusia na sera. Kwa hiyo akaanza sera, watu wa mitaala tukafuata. Kwa hiyo hilo ni mwanzo mkubwa kabisa katika uandaaji wa mtaala. Lakini sasa baada ya kupata hivyo, sisi ikabidi tuwaite Watanzania mbalimbali waweze kutupa mawazo, changamoto ambazo wanazoziona na wanataka Mtanzania wa aina gani, kwa sababu mtaala unakuwa ni shirikishi. Jamii iseme inamtaka Mtanzania wa aina gani. Hata leo wewe hapo kama una mtoto wako ungependa mtoto wako awe wa aina gani. Kwa hiyo baada ya kupata yale mawazo mbalimbali na kama vile utani uliokuwepo hapa, oh, watoto sio wanabeba madaftari mpaka kijiongo, yote na sisi hayo wazo moja linazaa lingine. Ikabidi tuchambue mitaala yetu kwa kina, tukaangalia katika kupunguza mambo ambayo yamepitwa na wakati, kwa sababu dunia haijasimama, dunia inasonga mbele. Kwa hiyo hatuwezi kumfundisha mtoto wa Kitanzania akawa na yale mawazo ya zamani. Kwa hiyo tumeibadilisha mitaala yetu au kuiboresha zaidi kwenda na mambo ya kisasa. Kwa mfano sasa hivi tunaona kwamba watoto wako katika utandawazi, watoto wengi wanatakiwa wajue mambo ya kidigitali, waweze kujifunza. Lakini sasa mtaala unauandaaje kumpata Mtanzania wa aina hiyo? Mtaala unaandaaje mwanafunzi kuingia katika matumizi ya TEHAMA? Je, atakuwa ni mtumwa tu wa TEHAMA au mtaala utamwandaa huyu mwanafunzi pia na yeye akaleta maarifa kutokana na TEHAMA anayoitumia? Kwa hiyo ni mambo mengi kama hayo tumeweza kuboresha maudhui yaliyokuwa yanajirudia rudia ambayo yamepitwa na wakati, ili kuondoa sasa huu msongamano wa masomo mengi kwa mwanafunzi. Kwa mfano, naweza nikatolea elimu ya msingi. Mwanafunzi alikuwa anasoma sayansi peke yake, alikuwa anasoma mazingira peke yake, jiografia peke yake. Sasa hivi tumeona kwamba vitu vyote labda vinavyoendana, mazingira na jiografia, basi tukaliweka somo likawa moja. Baada ya huyu mtoto kumshibisha maudhui, tukasema huyu mtoto tumpe maudhui ya machache yenye kumjenga umahiri wa kuweza kukabiliana na mambo mbalimbali. Mkikumbuka ule mtaala wetu wa 2015, kipindi ambapo tuliondoa masomo na mtoto ambaye anasoma shule ambazo zinatumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, yule tulimwondolea Kiswahili, alikuwa anaanza darasa la tatu. Sasa kwa mtaala huu wa sasa hivi mtoto kuanzia darasa la kwanza, kwa sababu tunategemea sasa aweze kusoma Kiingereza kwa muda wa miaka 6. Kwa hiyo kuanzia darasa la kwanza atasoma Kiingereza kama somo, na yule ambaye anasoma English medium na yeye atasoma Kiswahili kuanzia darasa la kwanza kama somo. Sasa ninapenda tena niwatoe hofu. Maandalizi makubwa yameshafanyika namna gani ambavyo tutakawezesha walimu wetu kuanza kufundisha Kiswahili kwa mtoto wa darasa la kwanza. Hapo ujue kwamba mtoto wa darasa la kwanza msimchukulie tu labda huyu ambaye yuko Dar es Salaam ambaye lugha mama inaweza kawa ni Kiswahili, lakini tuwafikirie wale labda kule kwa Wanyamwezi kama mlivyokuwa mnamtania hapa. Anakuja darasani anaongea Kisukuma, Kiswahili anataka kupambana nacho, alafu na sisi tunampelekea Kiingereza. Na kwa sababu katika mtaala wetu huu maboresho makubwa ambayo tumeyafanya, tunataka kusisitiza lugha ya mawasiliano. Na hii lugha ya mawasiliano mtoto anatakiwa kwanza aijue vizuri kabla ya kuitumia. Na lugha za mawasiliano ziko nyingi tumeziweka katika huu mtaala wa sasa. Kutakuwa na Kichina, Kifaransa, Kiswahili chenyewe, Kiingereza na hata Kiitaliano kikija basi sisi tutaweka. Lengo ni kumfanya mtoto wa Kitanzania aweze pia kuweza kuyakabili maisha yake ya kila siku huko baadaye. Kwa mfano tumemwekea umahiri hata wa kuweza kutafsiri. Unajua kuna Wachina sasa hivi wanakuja. Hata mtoto akiweza kumaliza darasa 7 na kukutana na Mchina pale, yeye aweze kutoka, aweze kuishi mtaani, aweze kuingia na kuweza kutafsiri, kukalimari, kuhariri. Kwa hiyo hilo katika eneo la lugha msisitizo mkubwa sana tumeweka hapo. Na hata mbinu ya ufundishaji tutaitofautisha. Serikali na zaidi serikali ya awamu ya sita imejitahidi sana kuchapisha vitabu kwa kupitia taasisi yetu ya Elimu Tanzania na kuvigawa kwenye shule zetu za serikali bure. Na pia ili kama mtoto au mwalimu anashindwa kuvipata vitabu, bado tuna maktaba mtandao ambao sasa hivi walimu wana vichikwambi Na maktaba ile mtu halipii, anaingia kule kuweza kutafuta vitabu. Ufaulu wa somo kama la hesabu unaweza ukawa unachangiwa na mbinu nyingi, mbinu mbalimbali. Inaweza ikawa labda ufundishaji, inaweza ikawa tu mazingira tu yenyewe. Yaani ufaulu sio ukaangaliwa kwamba labda ni vitabu tu, lakini wakati vitabu tunajitahidi kila mwaka tunachapisha vitabu na kuvipeleka vitabu mashuleni ili watoto waweze kujifunza. Ni kweli kwamba ubora wa walimu unategemea sana na jinsi mwalimu alivyoandaliwa. Na yote haya katika maboresho ya mtaala tumeyaona. Kwa mfano kwa sasa hivi uandaaji wa mwalimu, zile pasi zake za kuingia katika mafunzo ya ualimu zitakuwa zimebadilika. Zamani mwalimu anayekwenda kusoma katika vyuo vyetu vya ualimu alikuwa anaandalia ni yule ambaye amemaliza division 4, anakwenda kuandaliwa ili aweze kuwa mwalimu, na walikuwa wanafaulu kutokana na mbinu za walimu. Lakini sasa hivi kutokana na maboresho haya ya mtaala, mwalimu atakuwa ni yule ambaye amemaliza kidato cha 6 na kwenda kusomea ualimu kwa muda wa miaka 2, na baadaye atakwenda kama vile madaktari wanavyokuwa attached sehemu, na yeye mwaka mmoja atafika ili kusudi sasa tuweze kumpatia mbinu mbalimbali ambazo mwalimu anatakiwa awe nazo. Katika maboresho haya ya mtaala, kama serikali pia imejipanga, tunakwenda na madarasa ya kimkakati. Hatuendi ile 2024 kwa mkupuo. Kwa hiyo tumejipanga kwenda kwa darasa linalomaliza mzunguko wake. Kwa mfano tutaanza na darasa la elimu ya awali, ambalo hilo darasa la elimu ya awali likianza mwakani tayari ile seko yake imekwisha. Na pia tutaanza darasa la tatu mwakani, ambao hawa watakao ambao wako darasa la pili sasa hivi, kwa hiyo mwakani darasa la tatu wao wataanza na mtaala mpya. Kwa madarasa mengine ya sekondari ni yale ambayo yanakwenda kutekeleza mtaala wa amali. Najua kwamba tumejaribu kuwasilisha kwamba sasa hivi tutakuwa na mikondo miwili wanafunzi watakapokuwa wamemaliza darasa la sita. Lakini kwa mwakani tutaanza na shule chache za amali kufundisha mtaala ambao unahusika na masomo ya amali, kama shule kama 13 au 14 hivi tutaanza nazo. Kwa hiyo tumejipanga, tutaanza na madarasa ya kimkakati ambayo ni matatu: darasa la awali na darasa la kwanza na darasa la tatu, pamoja na hiyo form 1 kwa mashule ya amali.
Kwa hiyo haya mabadiliko ni mabadiliko ya mitaala mipya na sera mpya.
Ndio.
Ambayo iko kwenye mchakato mwaka huu au mwaka uliopita.
Ndio.
Okay. Na sera yake inakwenda sambamba na sera.
Inakwenda sambamba na sera kwa sababu sera ilishapitisha nafikiri tangu mwezi wa 10. Baada sera kupita, kwa hiyo na mitaala na sisi ikaidhinishwa.
Okay. Na sera inasema kwa elimu ya lazima kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4.
Ndio.
Nyie mbona mfiki cha 4 naishia katikati hapo kwenye mitaala?
Aha, kwenye mitaala sasa tumeandaa mtaala kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita. Wanafunzi wakifika darasa la sita kuna mgawanyiko wa aina mbili. Kuna mkondo wa kawaida huu wa taaluma tunaoita, ambapo kuna haya masomo kama physics, chemistry. Sasa tumekuja kugundua na maoni ya watu mbalimbali, sio watoto wote ambao wangependa hiyo kusoma taaluma, lakini kuna wengine wangependa kusoma mziki, sanaa, ushoni. Kwa hiyo huo ndio tunaoita mkondo wa amali. Kwa hiyo kutokana na sera ambayo nasema sasa mtoto anatakiwa awe katika elimu msingi miaka 10. Kwa hiyo na sisi mtaala wetu tumeweka hivyo kwamba ukimaliza darasa la sita wewe utoki. Kwa hiyo aidha utaenda amali au utaenda mkondo wa taaluma. Kwa hiyo utakwenda kukaa miaka 10. Kwa hiyo hawa wanaoanza darasa la tatu mwakani, hawa watakwenda miaka 10.